Kwamba kikao hiki kifupi ni semina ndogo kwa ajili ya kuwafahamisha mu'tamirin waliokusudia kwenda kufanya ibada ya Hajj na Umra, na wale ambao siku za mbeleni, siku za karibuni watakuwa miongoni mwa mahujaji na mu'tamirin wenye kufanya umra kwa kukusudia kwenda Baitullahil Haram. Utaona kwamba semina hii ni muhimu sana, hasa kwa wale ambao tayari wameshanuia kuondoka nasi na kwa wale ambao bado katika mikakati yao ya ibada ya umra na hija hawajatimiza, lakini kesho, kesho kutwa na wao watakuwa miongoni mwa wao wenye kufanya umra. Nichukue nafasi hii basi kuwakaribisha katika semina yetu fupi hii. Kwa idhini yenu tuanze haraka haraka kwa muda ambao tutaafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza. Tulizungumza kwamba umra maana yake ni ziara. Ukisema i'tamara fulanan ay zarahu, nama amemzuru mtu fulani, kwa Kiarabu unasema i'tamarahu, amemzuru. Hiyo ni lugha, lakini kiistilahi au kisheria ni kufanya matendo maalum, ni kwenda kuizuru nyumba ya Al-Kaaba na kufanya matendo maalum ya ibada ambayo tumeiita umra. Na ukisikia umra unaweza ukashtuka ukaona labda ukifika kule itakuwa ni mambo mengi, lakini umra ni mambo matatu muhimu ambayo ni kama nguzo au mama. La kwanza ni kutia nia, la pili ni kwenda kutufu Al-Kaaba, la tatu ni kwenda Safa na Marwa. Haya hayakosekani, yanaweza yakaitwa nguzo au mama. Yatakayobaki ima ni wajibatul umra au adab na sunan za umra, ambayo ni kunyoa au kupunguza baada ya nia, tawafu, sa'i baina Safa wal Marwa, itabaki alhalqu tozidi nusu saa kama mtu uko active, lakini kwa sababu ya msongamano unaweza ukachukua saa moja mpaka masaa mawili kumaliza ibada hii. Kwa hiyo vihifadhi hivi vitu vizuri, kama wewe ni mmoja miongoni mwa wale ambao tutaondoka pamoja katika safari yetu hii. Kwa bahati nzuri sisi tutaenda Madina mwanzo, yani safari yetu itaanzia hapa Dar es Salaam na kufika Jidda. Tutaondoka kwa treni, tutaenda Madina tu Rasulillah. Kwanza hiyo ni bahati kubwa mno kwa Muislamu kwenda kutembelea mji wa Bwana Mtume Muhammad. Mji huu ni mtukufu kama Mtume mwenyewe alivyosema, Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata faja'alaha haraman wa ana uharrimu al-Madina. Mwenyezi Mungu, Ibrahim aliutaja na kuuombea na kuufanya huu mji wa Makka ni mji mtukufu kwa idhini yako ya Rabb, na mimi na uharim, yani cheo hicho tunaupa mji wa Madina kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mji wa Madina nao ni haramu, ni mji mtukufu, miti yake haikatwi, haviokotwi vilivyopotea, wala wanyama wake hawafurushwi, wala mji huu si halali kwa yeyote kubeba silaha au kumwaga damu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pahala akasema, man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, atakayefanya jambo kinyume la uovu wowote katika mji wa Madina au mji wa Makka amelaaniwa na Allah, amelaaniwa na malaika, amelaaniwa na watu wote.
La yaqbalu Allahu lahu sarfan au naflan au adlan yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatokubali kitu chochote kutoka kwake, kikubwa au kidogo. Huoni ni mji mtukufu kiasi gani ambao tunaelekea? Huo ni mji wa Madina. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, awa rasulullahi biyadihi au ashara biyadihi au ahwa biyadihi ila almadina. Mtume aliashiria mkono wake kama hivi katika mji wa Madina, akasema innaha haramun, huu mji wa Madina ni mtukufu. Na hii katika lugha inaitwa khabar, bimaana al-amr au insha, katika zile durub al-balagha, kama kwamba anatoa habari Mtume, innaha haram, lakini sio habari, ni amr, kwa maana huu mji ni mji mtukufu. Aminun ay ij'aluhu aminan, ufanyeni huu mji ni mji wa amani, asije mtu akafanya kitu kinyume na hapo, kama ilivyokuja katika Qur'an, waman dakhalahu kana amina. Huu ulikuwa ni mji wa Maka, atakayeingia hapo amekuwa miongoni mwa aminin. Utaona hii ni khabar, lakini kwa hakika ni insha au ni amri, yani ya hujjaja baitil haram aminu man dakhala alharam, enyi watu, ya ayuhal mu'minun, tunaambiwa, tunaamrishwa na Allah kwamba tuifanye miji hii mitukufu ni miji ambayo hakuna tabu kwa Waislamu ndani yake. Kwa hiyo hania lak, hongera sana wewe ambaye utaizuru miji mitukufu hii. Mji wa Madina vile vile ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mji aliyouombea dua baraka kwa kile kinachopatikana. Ni mji ambao alisema kwa maneno akasema, wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na huu mji wa Madina ni bora kwao ingelikuwa wanajua. Lakini mji wa Madina ndio daulatul islami alula, ilikuwa katika mji wa Madina, asimatu daulatil islam, mji mkuu wa dola ya Kiislamu ya kwanza iliyoasisiwa na Bwana Mtume ilikuwa mji wa Madina. Kianza tu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyoasisi mujtama islami, daula ya kwanza, capital city yake ilikuwa ni Madina. Lakini pia nasema ni darul hijra, ndio nyumba ya kuhama kwa Waislamu na Bwana Mtume. Lakini pia Madina ndicho kitu kinachoitwa ma'razul iman. Imani itajikunja kunja yote katika siku za mwisho, kama vile nyoka anavyojikunja kunja katika shimo lake akatulia, basi imani nayo itakunja kunja mkia wake mpaka iingie katika mji wa Madina. Lakini pia Madina ni katika miji miwili ambayo inalindwa na kuchungwa na malaika. Katika bawaba zake wapo malaika wanaichunga miji ya Madina. Lakini pia ni katika miji ambayo hatoingia yule Dajjal katika miji mitukufu hii. Ina mambo mengi makubwa kiasi mpaka wanachuoni wakakhtalifiana baina ya Makka na Madina ni upi bora zaidi. Maana ukizungumzia habari ya Makka ndiyo hivyo, unaambiwa swala moja kwa laki. Ukizungumzia swala tu, sio swala peke yake, bali unaambiwa alhasanatu fiha bimiati alf, kulipwa 10 kama kawaida unalipwa laki. Lakini pia ni mahbatul wahyi, pahali ambapo wahyi ulikuwa unashuka kwa muda wa miaka kadhaa. Lakini pia Makka ndipo pahala alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote ndipo pahala palipojengwa nyumba ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia sifa zinazopewa mji wa Madina na sifa zinazopewa mji wa Makka, kweli unaweza ukawa hairun bainahuma, ayuhuma afdal, ni upi mji bora zaidi katika miwili hii? Ukiangalia Madina ndipo alipoishi Mtume akaasisi dola yake, akaishi miaka 11 katika mahbatul wahyi, pia aya zinashuka, akafa, akazikwa, akamchagulia Mwenyezi Mungu kwamba anakwenda kuhamia pale. Na wanasema Mwenyezi Mungu hamchagulii mtume wake isipokuwa kile kilichokuwa bora, kwa kamchagulia nenda kakae Maka, Madina. Lakini pia ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwa maneno yake kwamba khairul lahum, huu ni mji bora kwao kama wangekuwa wanajua. Sasa lakini ulama, jamhuri ya ulama wanasema Makka ni bora zaidi kuliko Madina, ile mji wa Makka. Lakini mmoja akasema dhahiru Makka afdalu min dhahiri al-Madina wa batinu Makka afdalu min batini wa batinu al-Madina afdalu min batini Makka. Yani dhahir, uso wa Makka ni bora kuliko uso wa Madina, na ndani ya Makka, ndani ya Madina ni bora kuliko ndani ya Makka. Alivyoambiwa achambue akasema dhahiru Makka ni bora kwa sababu kuna Al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na batinu ya Madina ni bora kwa sababu kuna mwili wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile buqa ambayo ndani yake kuna kiumbe huyu mtukufu ni bora kuliko pahala popote pengine. Na tena anasema hii kwa ijma, sababu ile sehemu ambayo kazi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni kutokamana na miji miwili hii ilivyokuwa ni mibora. Kwa hiyo dhahiru Makkata afdalu lianna alaiha ka'batullah baitullah, wa batinu almadinati afdalu min batini Makkah lianna fiha jasad rasulullah, lianna fiha jasada rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itakavyokuwa wengine wakaacha kabisa kukhtalifiana juu ya uzuri wa huku, wakiona kwamba kama watakuwa wanaidogosha hii na kuidogosha ile nyingine, wakati yote ni miji ambayo ina utukufu wake. Alhasil, wewe Muislamu unatakiwa kuiheshimu hii. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Aya zimekuja kwamba unapoheshimu na kuiadhimisha ile alama za Mwenyezi Mungu, au wanaita tangafu, vitu vitukufu, basi hiyo ni alama ya kwamba wewe ni mu'min wa kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuipa heshima yake miji yote hii miwili, pamoja na ikhtilafu za ulama ayuhuma afdal na ijtihadat zao, lakini unapofika katika miji hii uwe na adabu. Kwa hiyo sisi tutakwenda Madina kwanza, tazuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabri ya Bwana Mtume Muhammad, as-salatu fiha bi alf, sala moja nalipwa alf. Kwa hiyo kila wakati jitahidi uswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na sala zote uwepo katika msikiti huo kwa jamaa. Tutazuru katika sehemu walizopigana vita masahaba pamoja na Bwana Mtume dhidi ya makafiri. Tutakwenda Uhud, tutakwenda Masjidul Qiblatain, tutakwenda Masjidu Quba, tutakwenda katika sehemu nyingine ambazo tutajaliwa kuzuru kwa ajili ya kujikumbusha historia katika mji huu mtukufu. Kwa muda wa siku 5 tutakazokuwepo pale Madina, tutaondoka baadaye sasa kuelekea Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Kwa ajili hiyo tutaondoka hapa kama wasafiri, hatutovaa ihram hapa, hatutotiania hapa, kwa sababu tutakwenda direct Madina. Kwa hiyo wakati tunatoka Madina tunaenda Maka, sasa ndio wakati wa kutiania kwa ajili ya ibada ya umra. Kituo chetu kitakuwa sehemu inaitwa Dhul Hulaifa, nacho ni kituo cha watu wa Madina. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama ni watu wa Madina sasa, kwa sababu Mtume anasema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja au alumra. Hivi vituo Dhul Hulaifa au Juhfa au Yalamlam au Qarnul Manazil, hivi vituo ni kwa ajili ya hawa watu na wale watakaopita katika njia zao, miongoni mwa watu ambao sio katika watu wa miji hiyo, lakini watapitia tu katika vituo hivyo wakikusudia nini? Hija au umra. Kwa hiyo tukitoka Maka, tukitoka Madina, tutaanza kujitayarisha kwa kuvaa mavazi yetu ya ihram, ambazo ni zile shuka mbili kwa wanaume, ridaan wa izara. Pengine tutafika wakati wa salatu dhuhur, nia yetu tutaifanya au tutaitekeleza na kuitimiza baada ya sala. Wanaume Wataambiwa wavae mashuka mawili bila ya kitu chochote ndani. Shuka mbili hizi ni nyeupe. Wanawake watavaa nguo zao za kawaida, hawavai mashuka mawili. Umra itaanzia pale kwa kutia nia. Utaruhusiwa kabla ya hapo kuoga, kukata kucha, kutengeza nywele, labda kujitia manukato kabla ya kutia nia ya kwenda kufanya ibada. Haya yataruhusiwa. Nasema hivi kwa sababu haya ya kutia manukato na kukata nywele na kukata kucha na kuvaa nguo hayatoruhusiwa baada ya kuingia katika ibada ya umra. Kwa hiyo yafanye kabla. Utakoga vizuri, utatahirisha kiwiliwili chako, utatia mafuta mazuri unavyotaka kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Lakini mafuta hayo mazuri yatie mwilini au kwenye nywele, lakini usiyatie katika nguo zako za kufanya ibada ya umra. Kwa maana yale mashuka mawili yale hayatotakiwa kutiwa mafuta yoyote mazuri, ibakie kama ilivyo. Mwili wako unaweza ukautia mafuta mazuri. Hii ni kabla ya kusema labbaik allahumma bil umra. Wanawake pia wanaruhusiwa yale ambayo yanaruhusiwa kwa wanaume, kwa maana wanaweza na wao wakakata kucha, hata pia manukato yao yale hafifu ambayo katika Uislamu yanajulikana kwamba manukato ya wanawake yasiwe yale ya fitna, na mara nyingi hapo zamani ilikuwa ni ya rangi zaidi kuliko ya harufu, ya wanaume ndio yakawa ni ya harufu zaidi kuliko ya rangi. Pia hayo yataruhusiwa kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Ukishamaliza kuswali utaelekea kibla, utasema labbaik allahumma bil hajj. Hii ikiwa wewe unakwenda hija, lakini ukiwa unakwenda kufanya umra, labbaik allahumma bil umra. Ikiwa unamhijia mtu, labbaik allahumma bil umrati an fulani. Na si sharti uelekee huko kibla, na unaweza ukatia nia, na nia siku zote unajua iko moyoni, lakini kwa kuitamka ni kukumbusha moyo ulioghafilika. Na baadhi ya ulama wanatuambia bali katika hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitamka hasa na watu wakasikia labbaik allahumma bil hajj. Kwa hiyo sema maneno haya ukiitakidi kufanya ikhlas katika ibada yako hii ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya hapo sasa utakuwa unasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, mpaka ufike Makka. Hapo Dhul-Hulaifa na Makka ni zaidi ya kilomita 410, kwa sababu kutoka Makka mpaka Madina takriban kilomita 410 mpaka na 20. Kwa hiyo kutoka Madina City mpaka Dhul-Hulaifa kilomita kama 10 tu umeshazikata. Kwa hiyo zimebaki kilomita 400 takriban. Hizi zote utazikata huku unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanawake sauti za chini kiasi cha kujisikia wao wenyewe na wenzao, wanaume kwa sauti za juu, mpaka tufike wapi? Makka. Ukishaingia katika ihram hutoruhusiwa kukata kucha. Hizi ndizo ulama wanaziita mahdhuratu al-ihram. Hutoruhusiwa tena kukata nywele, hutoruhusiwa kujitia manukato, mafuta mazuri, hutoruhusiwa we mwanamme kuvaa nguo iliyoshonwa, suruali, kanzu, wala kufunika kichwa. Na wewe mwanamke hutoruhusiwa kutia manukato wala kuvaa gloves wala kufunika uso, kuvaa niqab. Hizi zote hutoruhusiwa tena mpaka utakapomaliza umra. Mahdhuratul ihram ni za kuchungwa, usije ukaharibu ibada yako. Usivae viatu vyenye kuchukua shepu ya mguu wako. Hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa viatu vyao kawaida.
Usivae nguo iliyoshonwa, hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa nguo zao kama kawaida. Usijitie manukato, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usikate nywele, usikate kucha, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usifunike kichwa, hii ni kwa wanaume peke yao. Yaani kuna baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanawahusu nyote. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati kabla hujafanya kitu unawasiliana nasi kwa ajili ya kutaka istifsar, hiki kitu ni vipi, ni halali au kwangu itakuwa ni haramu katika kipindi hiki. Tunakwenda hivyo mpaka tunafika Madinatul Munawwara, tunafika hotelini kwetu. Sasa tunaelekea msikitini kwa ajili ya tukio letu muhimu ambalo limetupeleka kule Maka, ile nyumba ya Al-Kaaba ambayo wanachuoni wanatuambia maana ya Maka min al-mukuk. Maka maana yake ni kuvuta, kufyonza, na imeitwa hivyo kwa sababu huwa inafyonza madhambi ya wale wenye kwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na haji. Kwa hiyo wewe umeenda pale, unaenda kufutiwa dhambi zako. Na ndio maana Mtume akasema, man ata hadha albaita falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, yeyote atakayeijia hii nyumba, akimaanisha Al-Kaaba, kwa ibada ima ya umra au ya hija, alafu asifanye dhambi inayosababishwa na ulimi wake wala utupu wake, atarudi kwao kama alivyozaliwa na mamake, kwa maana kwamba hana dhambi yoyote. Tambua kwamba ukifika Makka, hili ndilo jambo kubwa la kukushughulisha ili urudi nyumbani ukiwa msafi. Kwa hiyo sisi tukienda Makka tunaanza kuingia msikitini. Dua ya kuingia msikitini ni kama dua unazoingia misikiti ya kawaida. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mnajua nyote dua za kuingia msikitini. Msikiti wowote soma dua hiyo, unamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja sasa tunaenda kuitafuta nini? Al-Kaaba. Mwanzo nimewaambia umra ni mambo matatu makubwa: ni nia, ni kutufu Al-Kaaba, ni kwenda Safa na Marwa. Mawili ni wajibat, ile nia ile itiwe sehemu yake inayoitwa miqat, al-ihramu min al-miqat, hii katika wajibat al-hajj. Na kuna wajibu mwingine al-halqa wa taqsir. Kwa hiyo mambo matano haya, matatu ni mama na haya mawili ambayo ni katika wajibat al-hajj, yachunge sana wewe mwenye kufanya umra, na uhakikishe kwamba unayafanya pahala husika, kwa sababu usipotiania katika miqat itakugharimu zile penalty ambazo tunazitaja kila wakati, ima za kuchinja au nyinginezo ambazo tumeeleza katika semina zetu zilizopita. Lakini sasa unapofika katika mji wa Maka, hakikisha uko pamoja na majumua, kundi, kwa sababu kama we ni mgeni, mji wa Maka na msikiti wake ni mkubwa. Kabla ya hii tausia ambayo inaendelea sasa hivi, Maka msikiti wa Haram ulikuwa na milango 155. Hapa kuna milango 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaingia hapa unatoka hapa. Lakini milango 155 na sasa hivi imezidi. Huo ni msikiti mkubwa sana, kwa maana kwamba ukiingia na mlango huu, ukishakuwa na activity ndani ya msikiti, hujui tena ule mlango ulioingilia uko wapi wala nitatoka wapi. Kwa hiyo unaweza ukapotelea ndani au unaweza ukawa hujui pa kutoka ni wapi. Kwa hiyo lazima uwe pamoja na kundi na wenzako kwa kuepusha usije ukapotea, na ukishapotea utahangaika. Si rahisi maanake kupotea, lakini pia ni rahisi kwa njia moja au nyingine. Lakini kama utapotea, askari yoyote tu mueleze kwamba mimi natoka pahali fulani, ndio maana huwa wanapewa vitambulisho mahujaji, natoka pahala fulani, nimekuja na kampuni fulani. Basi wewe utatafutiwa watu wako, Lakini muhimu sana uconcentrate na kundi lako na wenzako, ili usipate kubabaika, kwa sababu ukishaingia pahala kama hapa pakubwa na kupotea inakuwa rahisi. Sasa twende tukafanya umra. Tunaitafuta Alkaaba, hatufanyi kitu chochote, hatuswali tahiyatul masjid ndani ya haram, wala hatufanyi jambo lolote. Tukishaingia tu, wanaume tumevaa nguo zetu ridaan wa izara, wanawake nguo zao zile watakazoamua kuvaa. Tunaitafuta Alkaaba. Na mwanzo wa kuiona Alkaaba ni vizuri uombe dua, kwa sababu madhanna ya kukubaliwa dua zako inda ru'yati Alkaaba, wakati wa kuiona Alkaaba. Ndio maana katika ulama ulfiqhi wanatuambia ukiiona sema Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takrima wazid min almu'minina mimman ya'tamirunahu au yahujjuhu au mimman hajjahu au i'tamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahaba. Ni moja katika dua ambazo zimeenea wakati ukiiona nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba mbele yako, au omba dua yoyote, kwa sababu katika ibada hizi za hija na umra hakuna dua mahsusi ambayo kwamba lazima uilete hii, usipoileta hija yako au umra wako itakuwa imeharibika. Hapana, dua utakazokuwa nazo maathura ni sahihi, omba. Ukishakuwa umeiona Al-Kaaba, Al-Kaaba ina pembe nne. Kuna pembe ya Hajarul Aswad kama ilivyo hii meza yangu hapa ina pembe nne, ndivyo ilivyo Al-Kaaba. Hii ndiyo ruknu ya Hajarul Aswad, au tuseme hii hapa ndio ruknul Hajarul Aswad. Hii nyuma yake inaitwa ruknul Yamani, alafu huku kuna Iraqi na Shami. Hizi zote zina majina, hizi pembe za Al-Kaaba. Hivi ni vitu muhimu navyo, na ukifika kule Al-Kaaba hii hivi utakavyoiona ina zaidi ya mita 13.5 urefu, na hii ilipitia mambo mengi sana mpaka kufika pale. Katika history wanasema wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba walikuwa malaika. Malaika waliijenga kabla ya Nabii Adam. Wa pili akaja Nabii Adam, baada ya muda mrefu kupita, yeye akairenovate. Watatu wakaja wakaijenga Makuraish. Na Makuraish tumesimuliwa katika sira mwaka wa 5 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata utume, kwa maana kwamba Bwana Mtume alipokuwa na umri wa miaka 35 ndipo Al-Kaaba ilipojengwa na Makuraish. Hizi ni historia ambazo zipo. Maalasaf, historia ya malaika kujenga Al-Kaaba haikutufikia, hazikuzungumzwa au kuelezwa, lakini wanataja tu muarrikhin. Historia ya Nabii Adam kujenga Al-Kaaba vile vile hazikufika, lakini ulama tarikhi wanazitaja. Lakini historia ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na Makuraish, hizi zimesimuliwa. Kwa hiyo wa mwanzo malaika, wa pili Adam, wa tatu Nabii Ibrahim kuijenga Al-Kaaba. Hizi mbili hazikusimuliwa, lakini hii historia ya Nabii Ibrahim kuijenga Al-Kaaba imesimuliwa katika Qur'an. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail ila akhir alaya. Na aliijenga kwa kusaidiana na mwanawe Ismail. Tizama hajmu yake, urefu wake. Al-Kaaba iliyojengwa na Nabii Ibrahim ilikuwa na mita 4.5 urefu wake. Tena ilikuwa haina sakafu, yani juu kuko wazi hivi. Ndio Al-Kaaba aliyoijenga Nabii Ibrahim, na ilikuwa na milango miwili, mlango mmoja wa magharibi, mlango mwingine wa mashariki. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaingia hivi ukatoka na hivi. Ndivyo alivyokuwa anaijenga Nabii Ibrahim. Na lile jiwe jeusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nazala min aljanna, ni jiwe lililoshuka kutoka peponi. Kana abyad ashadda bayadan min al-laban, wanasema lilikuwa jeupe sana kuliko maziwa lile jiwe Hajarul Aswad, lakini kwa dhambi za wanadamu limebadilika rangi.
Kwa hiyo ukienda kugusa Hajarul Aswad umegusa kitu kilichotoka peponi, mwenyewe hujafika bado. Lakini angalia pia katika kheri ambazo wewe unaenda kuzipata ukienda hija au umra, ni sunna kwenda kulibusu au kuligusa Hajarul Aswad. Na Hajarul Aswad ni lipi? Katika Alkaaba hii pembe hii tunayosema hii ruknu ya Hajarul Aswad, kuna kitu kinang'ara cheupe kama shab, kama fedha fulani. Ile sio Hajarul Aswad, ile ni kama kava yake. Hajarul Aswad iko pale ndani, iko pale ndani. Na pale ndani sasa, ima unaingiza kichwa unabusu au unakamata. Na mawe mwenyewe ni vitu ambavyo vimeshagandishwa katika jiwe, vipande kama 9 hivi vidogo vidogo, zile ndo Hajarul Aswad ziko pale ndani. Kwa hiyo ni sunna wewe kabla ya kuanza kufanya tawaf uende ukashike au ubusu, na tawaf inaanzia pale. Nilikuwa nawapa historia ya kujengwa hii Al-Kaaba. Nabii Ibrahim baada ya yeye kujenga ikawa 4.5 mita. Alivyoondoka Nabii Ibrahim baada ya muda mrefu, unajua mvua, hali ya changamoto ya hali ya hewa, Al-Kaaba ilikuwa inapata mtikisiko kila mwaka, kila wakati, mpaka wakati wa Amalika, makabila mawili haya na Jurhum. Kwa hiyo baada ya Nabii Ibrahim kuna makabila mawili nayo yaliijenga na kuirenovate, lakini katika misingi na kimo kile kile alichoacha Nabii Ibrahim. Jurhum ndio kabila ambapo alioa Ismaili mke wake pale, walikuwa wanatoka Yemen. Kabla yao Amalika ni katika makabila yaliyokuwepo wakati huo. Haya pia yalijenga Al-Kaaba kwa kipindi chao, ikawa imesimama bado katika hali kama alivyoiacha Nabii Ibrahim. Baada ya Jurhum na Amalika, sasa mwaka wa 35 katika umri wa Bwana Mtume, yani miaka 5 kabla Mtume hajapewa utume, waliijenga Makuraishi baada ya kuona kwamba kuta zake imeshaanza kutaka kudondoka, na wakaweka sharti kwamba pesa watakazotumia kuifanyia renovation na kuijenga upya Al-Kaaba ni pesa halali. Wakajichangachanga pesa zao halali, hazikutosha. Al-Kaaba ile wakaijenga, kuna sehemu ndogo wakaiacha, kwa maana pesa zao ni kidogo. Ile walioiacha ndio iko huku katika sehemu inaitwa Hijri Ismail, kama pete fulani hivi imezunguka. Ile wanasema kidogo mbele kidogo ni sehemu ya Al-Kaaba, na ndio maana huruhusiwi kuzunguka Al-Kaaba ukapenya na pale kwenye ile pete. Na ndio maana pia wanasema ukiswali pale umeswali ndani ya Al-Kaaba, kwa sababu ile ni sehemu katika Al-Kaaba, ila pesa za Makuraishi ziliishia pale walipoijenga sasa hivi. Sasa wakati wao Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika ujenzi. Si ilikuwa na 4.5 mita, wao wakaongeza nyingine, zikaongezwa nyingine 4.5 zikawa 9. Kwa hiyo ikawa refu kwa mujibu wa historia, ikawa zaidi ya mita 9 au mita 9. Ile milango miwili ya Al-Kaaba, mmoja wakaufunga wakauziba Makuraishi, na ule waliouacha wakaupandisha juu, kwa sababu milango yote ilikuwa chini, unapita ukitoka, lakini wao wakaupandisha juu kiasi kwamba huwezi ukaingia kwenye Al-Kaaba mpaka utumie chombo maalum watu wakuingize. Na wamefanya vile maksudi ili wamuingize wanayemtaka na wasomtaka wasimuingize, na mwingine ukafungwa. Kwa hiyo Al-Kaaba ikawa refu kidogo sasa, mita 9 juu. Lakini pia wao ndio walioifanyia sakafu Makuraishi. Ikawa sasa maji yakidondoka yanakaa pale juu, na kwa sababu yanakaa pale juu wakaifanyia kitu kinachoitwa mizab, ule mkono ule wa kutiririsha maji ule wamefanya Makuraishi. Lakini pia wakazozana katika kuliweka Hajarul Aswad mpaka Mtume alipokuja kuamua yeye katika kisa maarufu katika sira. Hii ndiyo hali ya Al-Kaaba Wakati wa Makuraishi. Lakini baada ya muda pia ilikuja ikafanyiwa renovation baada ya kuta zake tena kuwa dhaifu, na bwana mmoja sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair yeye aliongeza badala ya 9 zile zilizokuwepo zikapigwa nyingine 4 na zikawa 13. So unaiona namna ilivyo sasa, ni zaidi yani ni mita 14 juu Al-Kaaba, ukitazama unaiangalia hivi. Lakini pia akaiwekea vitu wanavyoita ashadhruwan, kuna matofali makubwa makubwa kama msingi hivi yako katika Al-Kaaba, yale ambayo yana zile bangili ambazo zinafungiwa ile nguo inayovishwa Al-Kaaba, yale aliyeka Abdullah ibn Zubair mawe 68 yaliyoizunguka Al-Kaaba katika sehemu fulani. Kuna sehemu ndogo tu ya Hijri Ismail ambayo hayapo haya mawe, yani yako yameizuia hivi Al-Kaaba. Lakini pia kuna kipindi kulikuwa na fitna Makka, Abdullah ibn Zubair akauawa. Alipouawa Abdullah ibn Zubair, Hajjaj ibn Yusuf alifanyia renovation kwa amri ya mtawala wakati huo, akaivunja sehemu ambazo alifanya Abdullah ibn Zubair marekebisho yake, alifungua milango ile na akaishusha chini ile milango miwili, ule mmoja uliozibwa aliurudisha na ule wa pili ikawa milango miwili kama ilivyokuja wakati wa Nabii Ibrahim. Lakini pia ile sehemu ile ambayo Quraish waliacha wakasema pesa zetu za halali zimeishia hapa, akaiongeza ile, akaiingiza Abdullah ibn Zubair katika Al-Kaaba. Kwa hiyo ikawa kuna marekebisho fulani ambayo ameyafanya, lakini vile vile mita zile akaziongeza Abdullah ibn Zubair kama nilivyosema, kutoka 9 mpaka 13. Na Hajjaj ibn Yusuf wakati Abdullah ibn Zubair ameuawa, yeye akaja akarudisha tena ile sehemu aliyoiongeza, akaipunguza ile mlango ambayo mmoja akaufunga na akairudisha vile vile. Nani? Hajjaj ibn Yusuf, kama hivi ambavyo tunaiona sasa. Lakini Abdul Malik ibn Marwan na wenzake wakati huo waliposikia kuhusu habari ya Abdullah ibn Zubair, kilichomfanya kuifanyia marekebisho ya renovation ya Al-Kaaba ni hadithi ya Mtume aliwahi kumwambia Mama Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahdin bijahiliya la amartu bihadmi al-Kaaba wa libinaiha ala ma jaa alhadith, kama ilivyosema. Anasema kama sikuogopea kwamba ndo mwanzo hawa wametoka katika ujahilia, ningeamrisha Al-Kaaba ikavunjwa ikabomolewa ikajengwa katika ile misingi kama ilivyojengwa na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Mtume aliwaachia tu kwa sababu alichelea kitu fulani. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair kaijenga kutokamana na hadithi hii ya Bwana Mtume kwamba ingelikuwa imepatikana nafasi hiyo, Mtume angeijenga katika misingi ile kama ilivyokuwa kwa Nabii Ibrahim. Akaona Abdullah ibn Zubair ndio nafasi yake yeye kulitekeleza ile ombi, wazo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Hajjaji yeye hakuisikia hii wala. Kwa hiyo wale waliposikia kwamba kumbe Abdullah ibn Zubair kafanya hili kutegemea hadithi ya Mtume, wakajuta, kwa nini hawakuiacha vile vile alivyoijenga nani? Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo ikarudi katika hali kama ilivyokuwa wakati wa Makuraish. Lakini kitu kizuri ni kwamba Hajjaj ibn Yusuf hakupunguza kimo, zile 9 baadaye zikaongezwa 4 ikawa 13. Hakupunguza Hajjaj ibn Yusuf katika mjengo wa Abdullah ibn Zubair, akaiacha vile vile. Kwa hiyo baada ya yeye tena hakuna aliyekuja kuigusa Al-Kaaba katika renovation isipokuwa Murad wa Bani Uthman, mmoja katika watawala wa Bani Uthman. Wanasema ilikuwa mwaka 1630, hii miaka hii ya kizungu 1630, ni zamani mno katika Daulatul Uthmaniya, kwa sababu maji yalikuwa yakiingia kwa wingi sana katika mji wa Makka pale. Mara nyingine unaweza ukaona baadhi ya picha utaona kama watu wanaogelea katika Al-Kaaba. Kwa hiyo hizi ilikuwa ikipelekea baadaye zile kuta kupata udhaifu fulani. Kwa hiyo huyu Murad Thani ambaye yeye ni katika Bani Uthman Na yeye aliwahi vile vile kuifanyia renovation kubwa hii Al-Kaaba katika kuta zake, na ikabakia mpaka hivi sasa namna tunavyoiona, lakini zimepita tarmim ndogo ndogo vile vile kadha wa kadha, na baadaye Bani Saudi hawa nao pia wakaja wakafanya baadhi ya tausia katika Masjid al-Haram na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hii Al-Kaaba tunapokwenda inapatikana katika ndani ya Masjidul Haram. Kwa hiyo pembe nne hizi za Al-Kaaba, hii inaitwa Ruknul Yamani, na imeitwa Yamani kwa sababu iko yaminul Kaaba, iko upande wa kulia wa Al-Kaaba, lakini pia iko upande ambao unaashiria nchi ya Yemen, ndio inaitwa Yamani, Ruknul Yamani, yani pembe ya Yemen au pembe ya kulia kwa Hajarul Aswad. Hiyo maana mbili zote ni sahihi. Na hii Ruknul Yamani ukitoka hapa ndio unaingia katika ruknu ya Hajarul Aswad. Kwa hiyo hizi ni muhimu, hizi uzijue. Tawafu yako wewe ya umra, ambayo sasa utakuwa unaingia katika jambo la pili kubwa baada ya nia. Nia ni lazima, innamal a'mal binniyat, na al-ihram min al-miqat ni wajib min wajibati al-umra au al-hajj, iwe katika miqat. Sasa hivi unafanya jambo la pili muhimu sana katika umra ambayo ni tawaf. Hii tawafu yako lazima ianzie katika pembe ya Hajarul Aswad, na tumesema ni sunna uende ukaibusu au uikamate, lakini ikiwa hakuna msongamano. Kama kuna msongamano wa watu, unaashiria tu kwa mbali, unasema bismillah, Allahu akbar, umeshaigusa kwa kuashiria na kusema Allahu akbar. Kwa hiyo hii Al-Kaaba utaiacha upande wako wa kushoto, ubavu wako wa kushoto. Al-Kaaba utaiacha kushoto kwako. Kwenye pembe ya Hajarul Aswad utaashiria kwa mkono wako hivi, Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wattiba'an li sunnati nabiyika. Hii dua kama huihifadhi au huna, usijali. Hizi ni baadhi ya adhiya ambazo tumezipokea kutoka kwa wanachuoni na fuqaha, lakini hakuna dua maalum katika ibada hii ambayo imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba iombe hii, isipokuwa baadhi ya vile ambavyo utaambiwa. Kama hiyo ukifika katika hii ruknu ya Hajarul Aswad, kama unafanya umra ruknul Yamani, rabbana atina fid dunya hasana, hizi zimesimuliwa na zinazo asili yake. Kwa hiyo hizi ambazo ni chache na zinahifadhiwa na kila Muislamu, wewe unazijua, lakini unaweza ukatufu Al-Kaaba ukisoma dua zozote ulizokuwa nazo, Qur'ani au aya za Qur'ani, adhkari zozote, na tawafu yako itasihi. Kwa hiyo sasa tuko kwenye ruknu ya Hajarul Aswad. Bismillah, Allahu Akbar, tunaanza mzunguko. Mzunguko wako wa kwanza utaanzia ruknu ya Hajarul Aswad na utaishia pale. Kwa hiyo kutoka hapa unazunguka Shami, Iraqi, Yamani, unarudi tena hapa, inahesabiwa moja. Tena ukizunguka ukifika hapa inahesabiwa ya pili, tena ya tatu. Lakini sasa hizi tatu za mwanzo unatakiwa we mwanamume uvae rubega, yani bega lako la kulia liwe wazi na hili la kushoto ulifunge, ile shuka yako unaifunga hivyo. Alafu pia unakwenda mwendo wa jogging katika hizi za mwanzo, haraka haraka, mwendo haraka. Hizi tunazozitaja sasa ni katika sunan za mambo ya hija. Nimekutajia yale matatu yale mama usikose kuyafanya, pamoja na yale manne mawili yaliyobakia yakawa matano. Haya mengine ni katika sunna zake, nayo ikiwa ni wepesi kwako zitekeleze ili uihiji vizuri. Kwa hiyo ukifika katika ruknu ya Hajarul Aswad tunaashiria, tunaondokea pale. Tukifika katika ruknul Yamani, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Unafika pale tena inakuwa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ndiyo mwisho. Mizunguko saba umemaliza, umeshamaliza tawafu. Na ukishamaliza hizo, rudisha shuka zako kama kawaida, usibakishe mwili kuwa wazi. Na wakati wa sala hakikisha kitovu chako na sehemu zako wewe mwanamume ambazo umeitwa aura zote umezifunika. Ukishamaliza hapo, kuna vitu viwili vifanye. Cha kwanza, Itafute makamu Ibrahim, swali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha na qul huwallahu ahad, toa salamu. Kisha nenda kanywe maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzam lima shuriba la. Omba dua kabla ya kunywa maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako. Ukimaliza hapo, itafute Safa wal Marwa. Wakati unakaribia kwenye Jabal Safa, soma kauli yake Mwenyezi Mungu, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ila akhir alayat. Abda'u bima bada Allah. Sema maneno haya, naanza kile alichoanza Mwenyezi Mungu, inna safa. Safa Mwenyezi Mungu kaanza kutaja. Nenda panda juu kidogo ya kijabali Safa, elekea kwenye Alkaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soma uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da sadaqa wa'da hazama al-ahzaba wahda, mara tatu. Maneno haya uyasoma, ukimaliza omba dua kila dhikri utakayoomba katika mara tatu hizi, alafu shuka polepole, nenda zako upande wa Marwa. Kwa hiyo kutoka Safa mpaka Marwa inahesabiwa moja, umeshaimaliza. Katikati ya Safa na Marwa kuna sehemu wanaita baina alalamain, kuna rangi ya kijani pale, taa zinawaka. Sehemu ile wanaume wanakimbia mwendo au mbio ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana wakati wa hija yake ile akikimbia mpaka ile nguo yake ya juu ikawa inazunguka katika shingo yake. Kwa hiyo ni sunna na wewe kufika katika sehemu zile ukawa unakimbia. Ukifika Marwa, sema maneno kama yale uliyosema Safa baada ya kuelekea kwenye Alkaaba. Huku Marwa Alkaaba unaiona ukiwa Safa, lakini kule Marwa huioni. Maneno yale yale la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd mpaka mwisho. Shuka kutoka Marwa kurudi tena Safa. Kwa hiyo kutoka Safa kwenda Marwa moja, kutoka Marwa kurudi Safa mbili. Ili hifadhi vizuri eh? Moja mbili, yani kwenda inakuwa moja, kurudi inahesabiwa ya pili. Kwa hiyo mpaka ya saba utaona unamalizia ukiwa huku na Marwa. Naam, yani 1 2 3 4 5 6 7 unamalizia Marwa. Ukifika Marwa kule saba zimeisha. Usije ukapiga mbili kwa moja au moja kwa mbili. Wengi wao wakifika hapa wanachanganyikiwa, wanasema wanaweza kutoka Safa kwenda Marwa, alafu kutoka Marwa kurudi Safa akahesabu moja. Hapana, moja ni ile kutoka Safa kufika Marwa. Ukitoka Marwa kwenda Safa inakuwa ya pili hiyo, na hivyo utamaliza ukiwa smooth kabisa, na hapo utakuwa umemaliza umra, isipokuwa mambo mawili yamebaki kwa wanaume na wanawake, au jambo moja limebaki ambalo ni nini? Ni kunyoa au kupunguza. Mawili, kwamba ima utanyoa au utapunguza, kunyoa nywele zote wewe mwanamume, au kupunguza kidogo, alhalqu au taksir. Kwa wanawake wao hawanyoi nywele, ila wanapunguza kidogo. Wanasema ulama ulfiqhi, qadru ummula, kama vile ncha ya kidole cha mwisho kidogo tu anakata nywele ile, inakuwa amemaliza ibada ya umra. Baada ya hapo tena umetahallal. Kutahallal kwa maana yale yote yaliokuwa kwako ni haramu, umeambiwa usiyafanye: kuvaa nguo, kuonana na mke wako, kufanya jimai, kuoa au kuolewa. Hizi zote hizi tumezitaja katika semina zetu, ni katika mahdhuratul ihram. Lakini ukishamaliza ihram tena wewe unakuwa ruhusa, unaweza ukavaa nguo unayotaka, unatia manukato, unanyoa nywele, unakata kucha. Yale mahdhurat kwako wewe tena yamekwisha, utakuwa hapo umemaliza ibada ya umra. Sasa ni kustafid na mambo mengine. Kuna wengine watataka tena kufanya umra nyingine, tumesema unaweza ukafanya hivyo kwa sababu baadhi ya ulama wametuambia ni jaiz tikrarul umra, lakini mpaka utoke tena katika mipaka ya haram, uende nje ya haram, unatia tena nia, unavaa nguo tena za ihram, na tena upya yale mahdhuratul ihram yanakuja tena, unaenda unafanya umra tena, na unaweza ukamfanyia mtu wako ambaye amefariki au mgonjwa yuko katika maana ya watu ambao hawajiwezi kabisa, wako katika idadi almauta, unaweza ukawafanyia hao pia kwa ajili ya kupata ujira na thawabu hizi za umra. Sitaki nirefushe sana darsa yetu mpaka ifike maghrib. Nadhani hii kwa ufupi, na kwa sababu tunaelekea katika safari hii na tutakuwa pamoja kila wakati, wewe mu'tamiri utakuwa una nafasi ya kuniuliza na kutaka kujua moja kwa moja kipi kinachotakiwa na kipi kisichotakiwa. Nimalizie hapo, niwaachie fursa kama utakuwa na maswali yoyote inshallah, ili tupate kumaliza semina yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha yangu ni kama ilivyotangulia kueleza kwamba hizi safari ni muhimu sana, hususan kwenu vijana. Kuna vijana wengi wanaona ni kupoteza pesa tu kwenda umra, sijui kwenda hija, na mimi bado kijana na bado naendelea kufanya dhambi. Na wengine wanasema sasa bado sisi tunaendelea kufanya dhambi. Unafikiri dhambi hata ukiwa mzee unafanya dhambi? Dhambi mtu yoyote anafanya dhambi, na wewe una hakika kwamba ukiwa mzee utapata fursa hizi? Jitahidini ndugu zangu, sisi tunashindwa na watu wa West Africa, Ghana, Senegal, Nigeria. Ukienda kule unakuta vijana na sio vijana, watu wengi sana hizi ibada wamezipa kipaumbele, lakini watu wetu kwa kweli bado hawajachangamkia fursa kama hizi. Na mimi nawaambia kila mkiwa vijana mkifanya hizi ibada ndiyo bora zaidi, kwa sababu unapata baraka katika umri wako, unapata experience nzuri sana na unapata mustakbal very bright kwa sababu ya hizi ibada. Na Mtume kazibashiria akisema, tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani dhunub wal faqra kama yanfi alkir khubath alhadid. Fanyeni wingi wa safari za hija na umra, kwa sababu hizi safari zinafuta ufukara na madhambi kama vile moto unavyofutwa kutu zake na chuma. Kwa hiyo Mtume kahimiza mara kwa mara zitumie hizi fursa. Wenzetu wanazitumia sana. Kama sasa hivi ni pesa kidogo, dola 1700, na hii ndo high season. Hizi nyingine huko 1400, 1500 watu wanaenda umra. Twendeni umra kwa wingi, na sio lazima uje na taasisi yangu mimi. Mara nyingi mimi nikizungumza hii jambo la umra na hija sio biashara, hii ni mahimizo katika dini, na ndio maana tunawaambia amkeni, nendeni hija. Sawa sawa mtaenda na taasisi yetu, sawa sawa mtaenda na taasisi yoyote. Muhimu Waislamu walipe kipaumbele suala la ibada ya umra na haji. Nenda na taasisi unayopenda, unayotaka, lakini waambie watu umuhimu wa hii ibada hii. Hapa tulikuja tukazungumza kwamba sisi tumepewa nafasi za mpaka watu 30,000, lakini 5,000 hatufiki, tukifika ni kidogo. Mpaka hizi nafasi zetu sasa zinachezewa na watu wengine, wanazichukua wao. Hivi Tanzania Waislamu milioni zaidi ya sijui ngapi, tunashindwa kujaza nafasi za watu 30,000, tuko kwa millions. Ni kwa sababu hatujaona umuhimu wa hizi ibada. Kwa hiyo tujitahidini sana kuhubiri, kuwahamasisha watu, hususan vijana, tuondoke makundi makundi, twende tukafanya ibada ya umra na hija. Na sisi nafasi zipo katika ibada ya hija na umra kwa mwaka huu, na watu wameshaanza kujiandikisha, na wengine Januari tunaenda nao inshallah katika ibada ya umra, na wengine Ramadhan wamejiandikisha vile vile katika ibada ya umra, na wengine kesho kutwa tunaruka pamoja nao katika ibada ya umra. Na ibada kubwa ya hija inshallah, hiyo ni mama, tujitahidi tulipie mapema, kwa sababu mwaka huu mambo mengi yanatakiwa yawe yamekamilika mapema ili kuepusha usumbufu wa ibada ya haji. Nadhani inshallah suala la hija mtalipa umuhimu, litangazeni nyinyi wenyewe katika majumba yenu, katika vikao vyenu, katika jamii zenu, katika mitaa yenu, katika misikiti yenu, ili watu waone umuhimu wa ibada hii adhimu inshallah, na nyinyi mtakuwa mna mafungu yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina Wala ila ahadi min khalqika tarfata ain. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.